Wenzetu ambao wako kwa online, karibuni sana. Hapa ni CFF Dandora, tunamtukuza Bwana mahali hapa. Kichwa cha ujumbe wangu, maombi ya kupasa sauti mbele za Bwana. Unajua kuna maombi ambayo inaitwa maombi ya fujo, na kama unataka kuona miujiza ikifanyika katika maisha yako, zoea maombi ingine unaomba, unapasa sauti mbele za Bwana. Amen. Hiyo si maombi ya kujifunika ati uombe. Hii ni maombi ambayo huwa tunaomba tukipasa sauti mbele za Bwana. Ni kwa sababu kuna kitu tunataka kifanyike extraordinary in our life. Kama unataka kitu kifanyike kisicho cha kawaida, kuna maombi ambayo unastahili kuomba ambayo sio maombi ya kawaida. Mahoya matari ma kawaida, mahoya ma kawaida mundu ahoyaga ehumbirite. Hata ile maneno nasema hatuwezi sikia unasema nini, lakini mimi nimetumwa na Mungu kuwaambia ya kwamba kuna mahali unafikanga na shida zinakufikisha mahali inabidi upase sauti usikike. Ha? Mwathani agocwo. Niĩ ndirauga mahoya ma kũhoya, ndirauga mahoya marĩa mũndũ aringaga mbu ithatũ, macio mahoyagĩrwo gũkũ, ama uende na sisi Heaven's Gate, uende upige nduru huko. Mimi nikienda mahali kuomba nasikianga watu wakiniambia kwamba ona ndina kuona nĩ thauti njiguire. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi, mimi siwezi jificha nikiomba. Nikienda mahali naambia kwa Pastor Esther menyire wĩ gũkũ, ndaigua mũgambo. Maana mimi kianza kupiga nduru na kulilia Mungu na kupasa sauti, ni lazima kitu kifanyike. Praise the Lord. Na wewe jizoeze kupasa sauti usikike mbele za Bwana. Ni kwa sababu kama unaomba maombi ambayo ni wewe tu unasikia, hiyo maombi haitakuwa na impact katika maisha yako. Amen. Na tutaomba na tutaona watu kadhaa. Hebu tuone katika kitabu cha Matthew. The Bible says the violent are taken by force. Matthew chapter 14 verses 29. Matthew chapter 14 verses 29. Inasema, huyu ni Petro anaitwa na Yesu. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda miguu juu ya maji. Alikuwa anamwendea Yesu, akimwendea Yesu. Verse 30 inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Petro wakati aliona anazama na ameingia sasa kwa hatari, anaweza bebwa na maji. Maandiko inasema ya kwamba akapasa, lakini alipoona upepo, kitu ya kwanza akaogopa, na alipoona anazama akaona hii ni shida imenikuba. Maandiko inasema Petro akapasa sauti, akapiga yowe. Hebu weka na Kiingereza. Biblia inasema verse 30 inasema, but when he saw the strong wind, the strong wind, hizi ni shida ambazo tuko nazo. Wakati Petro aliona huu sio upepo wa kawaida, strong wind and the waves, the Bible says he was terrified and began to sink. Na akasema, save me Lord, he shouted. Akasema, Bwana niokoe. Na kama angesema na sauti ya miheho, akasema Bwana niokoe, hangeokolewa. Lakini sauti yake alipopasa, Yesu Kristo alikuja kumwokoa. Shida zingine ambazo tunapitia ni kwa sababu tunaomba maombi ya kawaida.
Ni lazima kanisa irudi kwa maombi ambayo Hana aliomba, maombi ambayo inaweza omba ifanye muujiza. Na maombi ya mtu apate muujiza sio maombi ya kawaida, ni maombi ya kushout mbele za Bwana. Niye Mwathani ndina thina, hii ndoa imeleta shida, mahali nimefika ninakuhitaji. Praise the Lord. Maandiko inasema verses 31, Jesus immediately, ya kwamba hakukaa, maana hii maombi Mungu anakujaga immediately kuokoa mtoto wake. Lakini hii naomba kama umejifunika na blanketi, Mungu anaonaga bado hujafika mwisho. Wale tumefika mwisho ndio tunapigaga duru. Asha Mwathani shaigana ne shaigana. Enough is enough. Maandiko inasema Jesus immediately reached out and grabbed him. You have so little faith. Jesus said, why did you doubt? Maandiko inasema Yesu Kristo akiambararia guoko gwake akashika Petro na alikuwa nazama. Lakini kile kilifanya Yesu amkaribie ni kwa sababu ya ile sauti Simon Peter alimuita naye. Matthew chapter 20 verses 30. Matthew chapter 20 verse 30 inasema, tuwekee na Kiingereza. Natazama, maandiko inasema vipofu wawili. Vipofu wawili walikuwa desperate. Ni lazima tufike mahali tuwe desperate, ya kwamba kama Mungu hatusaidii, kama Jacob, sitoki hapa. Maandiko inasema, tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia, ni vipofu hawaoni, lakini maandiko inasema waliposikia, maana masikio yao bado ilikuwa sawa. Waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipasa sauti, walisema, turehemu Bwana, mwana wa Daudi. Can you imagine? Walikuwa wameketi kwa njia, desperate, wakiomba wapita njia, lakini maandiko inasema waliposikia, wakasikia watu wanasema Yesu anapitia hapa. Maandiko inasema walipasa sauti wakasema wahurumiwe. Na maandiko inasema verse 31, mkutano wakawakaripia wanyamaze, makimakoma makire, lakini wao wakazidi kupasa sauti wakisema, turehemu Bwana wa Daudi. Ya kwamba watu waliposikia ile sauti hawa vipofu wanatoa, wakajaribu kuwazima. Sijui ni nini kinakuzima usipasa sauti. Sijui ni kuwa discouraged. Sijui ni roho gani inakuzima. Lakini maandiko inasema watu walijaribu kuambiwa wanyamaze, lakini vile walikuwa wanaambiwa wanyamaze, walizidi na kupasa sauti wakisema, Yesu, Jesu mũrũ wa Daudi, tuiguĩre tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hakuna mtu atatolewa katika shimo kama haitani. Hakuna mtu atatolewa katika shida fulani ambayo imekusukuma kama sauti yako umezima. Hakuna wakati Yesu atakaribia kama hajasikia sauti yako. Ngai ahutagio nĩ kũigua ciana ciake cikĩmwĩta. Na maandiko inasema verses 32. Maandiko inasema verses 32, Yesu akasimama. Alisimamishwa na nini? Na kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimamisha na kuitwa. Kwa hivyo kama walisikia Yesu anapita na wasimuite, wangebaki wakiwa vipofu. Wabebaki katika kando ya barabara wakizidi kuombaomba. Lakini maandiko inasema hawa hata waliponyamazishwa na umati walikataa. Vile walikuwa wananyamazishwa ndio walizidi na kupasa sauti, maana walijua sisi ndio nithuĩ twĩna thĩna. Mtu hupasa sauti yake mbele za Bwana kulingana amefikishwa kona gani. Wakati tumefinywa ndiye huwa tunapasa sauti mbele za Bwana. Lakini kuna wakati hata Mungu anaachiliaga shida fulani ndiye asikie watoto wake wakimuita. Lakini unakuta ya kwamba maombi ya kupasa sauti katika nyumba ya Bwana ilizimwa, watu hawaombi. Hata huwezi sikia watu wakiomba.
Imagine kama tungepasa sauti kanisa hii yote, tungeaffect mji huu na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Yesu akirugama, arugamirio ni thauti. Yesu akasimama akawaita akawauliza, mnataka niwafanyie namna gani? Verses 33 inasema wakamwambia Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Makimwira thina witũ no ũmwe. Hata hawakusema wanataka pesa, kile kilikuwa kimewasukuma ndio walisema. Maugire atiriri, ithuĩ rĩ, kĩrĩa kĩratũma tugĩrĩrio ũguo tũgwĩte rĩ, turenda kuona, tunataka kuona. Salimia mtu mwambie unataka nini? Urenda atia? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati mwingine tunaendaga mbele za Bwana, Baba nimekuja, wewe unajua, sema. Yesu alikuwa anajua hawa watu hawaoni, na alikuwa anajua ni vipofu, lakini aliwauliza akawaambia, Bwana twataka macho yetu, hebu turudishie 32. Inasema Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Na wewe acha kuasimu ya kwamba Yesu anajua kile unataka. Ndoko uguo Mwathani, we nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yako ĩhana, mwambie vile roho yako inakaa. Huyu Yesu aliwauliza, anaona ni vipofu hata hawaoni. Kwa nini aliwauliza? Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akasimama akawaita ukai, akasema mnataka niwafanyie nini? Verses 33. Wakamwambia Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Verses 34 inasema verses 34, Yesu akawahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliyekuwa wanawanyamazisha waliona hawa wamefunguliwa macho, lakini hawakufunguliwa bila kuitana. Nimekuja kukuambia siku ya leo, na nimetumwa na Mungu nikuambie ubadilishe hiyo maombi yako ya kuomba na hausikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuponywa, kama unataka kubadilishwa maisha, jifunze kuomba maombi ya kupasa sauti isikike katika anga ya kiroho ya kwamba unaitana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinikuta hapa asubuhi naweza fikiria kuna kitu kimeharibika, kwa sababu wakati mwingine nakujaga na fujo, maana ninajua since the day of the John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violent, and the violent we are taking by force. Hakuna kitu ambacho kitafanyika na hakuna kitu ambacho kitabadilisha hali yako kama hautatajifunza maombi ya kupasa sauti mbele za Bwana. Ehera mahoya-inĩ macio tũrĩte ũhoete. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasa sauti usikike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kama tungetumia zile sauti ziko huko kwa soko, boga boga, cabbage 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 cabbage, fresh fresh fresh. Kama hiyo sauti ungeileta katika maombi, maisha yako yangebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni maombi isiyo ya kawaida. Maandiko inasema in the book of John chapter 11. John chapter 11 verses 43. Yesu alipoenda kufufua Lazaro, Jesus shouted, Lazarus, come out. John chapter 11 verses 43. Hebu weka verses 41. Thank you Jesus. Maandiko inasema basi wakaliondoa lile jiwe. Huyu ni Yesu alienda kwa kina Lazaro, amekuta amekufa. Na maandiko inasema Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Na nakwambia hii maombi Yesu aliomba, aliomba akiangalia juu na akapasa sauti. Ndiposa maandiko inasema Yesu akamshukuru. Na maandiko inasema basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, Ninakushukuru kwa sababu huwa unanisikia. Lakini hakuangalia chini, akasema ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu huwa unanisikia. Huu ni muujiza alikuwa anataka ufanyike. Kwa hivyo ni lazima Yesu akainua kichwa juu na apase sauti asikike na baba yake anaitana. Praise the Lord. Na ndiposa maandiko inasema akainua macho juu, hakuweka macho chini, akainua juu, akaomba ombi, Baba, nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndagwĩta-rĩ nĩ ũnjiguaga. Verses 42 inasema, oh my God, nami nilijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote. Akaendelea kuomba akasema, najua hata sio leo tu, huwa unanisikia siku zote. Hii ni maombi ambayo Yesu anataka muujiza ufanyike. Kwa hivyo hangeomba kawaida, wewe unanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya makutano huu wanaohudhuria, nilisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Verses 43 nasema, naye akisha kusema, akisha kupasa sauti ikasikika mbinguni. Maandiko inasema akalia kwa sauti kuu. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Can you imagine? Hebu weka na Kiingereza hapo. Ndĩrenda tũcenjie mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Then Jesus shouted. Then Jesus, the Son of God, shouted. Alikuwa anataka kitu kifanyike. Hakuna vile Lazaro atafufuka kwa maombi ya kawaida. Hii ya kawaida huwa tunaombea kwa nyumba ndio disturb, tusifanye maneiba waamuke. Lakini kuna maombi ambayo mtu anastahili kuja katika hekalu la Bwana apase sauti yake asikike. Na ndiposa tumeweka mpaka midnight prayers. Ndiye mtu akuja hapa usiku apase sauti. Ndiposa hii kanisa iko wazi kutoka asubuhi mpaka usiku. Ingia mahali hapa, pasa sauti yako. Kuna wakati mimi hukuja hapa, kwanza huwa ninafurahi kwa sababu hakuna viti. Nasuguka hapa nikipasa sauti hata 1 hour, hata 2 hours, nikipasa sauti hata 7 hours, nikipasa sauti mbele za Bwana. Praise the Lord. Then Jesus shouted, Lazarus, come out, come out. Kama kuna mambo ita come out, ita come kwa sababu ya sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mambo ita come out, kama kuna mambo itachipuka katika maisha yako, ifufuke. Kama kuna biashara zitafufuka, kama watoto wetu wataenda ma university, kama kuna vitu zitasalika, ni lazima kuwe kuna sauti ya mtu ambaye imesikika mahali. Then Jesus shouted, Lazarus, hey, Lazarus, come out. Na maandiko inasema wakati Yesu alipasa sauti, maombi ya ungwana tuachane naye. And the dead man came out. The dead man. Kuna maombi ingine Wakristo wanaomba ya ungwana wakiwa wameweka mifuko na ndio mingi fane rire baba ushata. Ingine hata ninaona kama ni kiburi. Unaona mtu baka akienda hivi, riba boy, riba baba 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 baba. Mimi sisemi maombi kama hiyo. Biblia inasema, and the dead man, when Jesus shouted, the Bible said the dead man came out. His hand and feet bowed in the grave clothes, his face lapped in the headcoat. Jesus told them, and lap him and let Lazarus go. Mfungue hivyo mlimufunga. You can imagine, kwa sauti ya Yesu, kwa sababu ya hiyo sauti, Lazaro alikuwa amefungwa macho, miguu na mikono. Lakini kwa sauti ambayo Yesu aliomba naye akiwa ameinua macho yake mbinguni, ilifanya Lazaro atoke kaburini hata akiwa amefungwa. Hii ndiyo maombi watu wakiomba watafunguliwa kutoka kwa vifungo.
Watatoka katika jela ambazo waliwekwa. Hakuna vile unaweza toka katika jela ukiomba maombi ya kawaida. Ndũngiuma jela. Hii ndio maombi mtu ambaye anaitwa Elijah aliomba. Na maandiko inasema in the book of James chapter 5 verse 16, he was a man like us. He was a man like us. Hebu tuwekee James chapter 5 verse 16. Inasema ungameni dhambi zenu nanyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mahoya ma mũndũ mũthingu ambaye anaomba, kuomba kwa bidii ni kuomba kwa fujo. Maombi, the prayer of a righteous man availeth much. Ya kwamba kama tutaomba kwa bidii tutaona mambo yakifanyika. Maandiko inasema verse 17. Inasema juu ya Elijah, Elia alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi. Ya kwamba hakuwa na kitu special, alikuwa mtu kama sisi. Na maandiko inasema akaomba kwa bidii. Angalia, angalia ile bidii hatutii katika maombi. Aliomba, hakuomba hivyo tu, aliomba kwa bidii. Kuna mtu anataka biashara ibadilike, omba kwa bidii. Kuna mtu anataka ndoa ipone, aombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema akaomba kwa bidii, mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mũndũ ũmwe kuhoya mahoya matarĩ ma kawaida. Mtu mmoja ambaye aliomba maombi ambayo sio ya kawaida alifanya mvua isinyeshe miaka 3 na miezi 6. One person. And the Bible says he was a person like you and me. Alikuwa mtu wa kawaida kama kile aliweka hapa ni kuomba kwa bidii. Maana ukiona hata wakati alitaka mvua inyeshe aliomba bado kwa bidii. Maandiko inasema Elijah alikuwa anaomba ameweka miguu yake katikati, kichwa chake katikati ya magoti, na aliomba na tena mvua ikanyesha. Huyu bado Elia. Lakini ni maombi ambayo sio ya kawaida, ya kwamba maovu yanafanyika hata katika taifa, katika maruniga yetu, wazazi kuua watoto imekuwa kawaida. Lakini yale maombi tunaomba ni maombi ambayo haiwezi simamisha maovu ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Tutaangalia mpaka lini watoto wakiuawa? Watu wa Mungu, tutanyamaza mpaka lini? Accident kila siku tukiziona, zingine zinaua familia yote. Ni lazima kuwe na watu watasema enough is enough. Nitasimama na nitasema ya kwamba hakuna accident. Praise the Lord. Mimi nataka tubadilishe kuomba kwetu. Ndĩrenda tweherie itherũ mahoya-inĩ. Na kama Yesu akiwa hapa duniani aliomba maombi ya bosi ya kawaida, hata akiwa katika uchungu mwingi Gethsemane. Maandiko inasema mpaka malaika alikuja kwa sababu ya ile kilio Yesu alilia. Akalia mtu kama Hezekia. Hezekia ametumaniwa atakufa. Maandiko inasema Hezekia akapinduka kwa ukuta, akaanza kuomba maombi ambayo sio ya kawaida. Na ni Mungu alikuwa ametumana. Ilibidi Mungu atumane tena. Aseme uguo kugete iguru ya Hezekia, enda ukamwambie. Isaia akaambiwa enda ukamwambie nimemuongezea miaka ingine 15. Ni maombi gani hii Hezekia aliomba ikabadilisha Mungu? Sharaba sadaba. Ni mahoya marĩkũ ahoire magĩcenjia nginya Ngai amwĩrĩte eharĩrĩrie, weka nyumba yako vizuri, keep your house in order, kwa sababu utakufa. Lakini alipoletewa ripoti, yeye aliamuka. Yeye aliamuka akaanza kuomba. Praise the Lord. Na alipoanza kuomba, Isaia akatumwa tena na Mungu akamwambia, erudi tena kwa Hezekia. Ni kwa sababu ile fujo alitoa mbele za Bwana, ile maombi na kule kulia alilia, ni lazima kitu kingefanyika.
Ni lazima kitu kike. Shoka, shoka mwire ndegũkua, ndamuongerera miaka 15. Mtu anabadilisha sauti ya Mungu. Mungu akimwambia kwamba atakufa na yeye anasema sitakufa, akapaza sauti. No nginya tũkĩre andũ a Ngai. Kama ni kulilia Mungu, tulie bila mzaha. Kama ni kulilia Mungu, tuachane kwanza na makeups na lipstick, tumaanishe. Lakini hii maombi ya kulia na hiyo tutisho twakwa twa pocket tissue, hiyo na kuapia ni gumu kusikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wewe ni Mungu na hauwezi kuwa Mungu, usikie mtu mwingine hapa, hata tuseme kama wewe ni mzazi, uko na watoto wengi, mwingine analia pole pole na mwingine usikie kule nje, why why. Unaweza shughulikia nani? Unaweza shughulikia yule anapasa sauti, maana huyo ndiye ameumia zaidi. Na Mungu wetu ako hivyo, huwa anashughulikia wale watu wanajua kulia na kuitana mbele zake. Wao wengine wanalia hivi, augaga tia hihinye reke maikaikare. Haleluya. Salimia mtu mwambie ongorora rĩro ũguo tũronio ni pastor, kama unalianga hivi. Thank you Lord. We ndũrĩ mũhihinye, we ndũrĩ na thĩna. Ririkana mũthuri ũcio. Ũcio ona ndangĩgarũrũka, Ngai arona wĩ sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalia hivi, alafu unasema iria nĩrĩtherũkire, njĩkĩrĩrwo gĩkombe. Unalia hivyo, chapo ikiwa hapa. Thank you Jesus. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ ũgwĩka ũndũ, ndegwĩka, ndakwĩra ma ndegwĩka. Nĩ ũgwĩka ũndũ, utafanya jambo. Ũkĩroraga na gĩcicio. Hii ni maombi ambayo ukianza kuomba huwezi tofautisha mate na makamasi. Hii nakwambia. Hii hata huwa ninakuja wakati mwingine ninalalisha kitu kwa sababu nitaharibu mpaka hapa. Hii ni maombi ukiombea hapo itabidi ukuje na rangi Monica. Upaguse. Unemokolera. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia vile tuna mpaka Mungu anashindwa. Ni nani alitu? Yeye alipokuwa hapa duniani aliomba kwa bidii mpaka machozi ikawa matone ya damu. Jasho lake likawa matone ya damu. Sasa anashindagwa. Hii style ya maombi wa Kristo wanaomba walifunzwa na nani? Hakuna mahali Biblia inasema na Yesu akakimbia akiomba. Siku hizi watu wanaenda bio rimasheria rabo shataya. Hapa maombi ya Hana irudi CFF. Ile ya kulia kutoka ndani inatoka kwa tumbo inakuja, sio ile inatoka kwa mdomo. Maombi ambayo inatoka kwa tumbo ndio Hana aliomba. Wacha tuone katika kitabu cha First Samuel. Shirakoza tayalabasia. Thank you. First Samuel chapter 1 verses 10. Hannah wept bitterly. Alikuwa naomba kawaida. Ona nyororio ni Penina. Alikuwa anaomba kawaida Hana. Kule handu atakinyete Hana. Na ndiposa maandiko inasema mume wake alikuwa anampenda na anampatia double portion. Wakienda kutoa dhabihu ama wakichinja alikuwa anagawia Hana nyama kubwa. Uguo hari handu Hana atakinyete. Kuna mahali Hana hakuwa amefikishwa na uchungu. Alipofikishwa mahali fulani na uchungu, aliomba maombi ambayo sio ya kawaida. Na maandiko inasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Bereni hakulia sana, lakini wakati alijua ya kwamba sasa ni lazima nipate mtoto, maandiko inasema naye mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Ni kubwa, nataka tuendelee hapo mbele. Akaweka baka nadhiri, akasema e Bwana, arageria riu maundu mothe. Akaweka vow mbele za Bwana, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako Na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Verse 12. Nataka tuone mahali Eli. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu iliyoonekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimudhania kama amelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya walevi ni maombi ambayo ni lazima usikike ukiomba, unaomba juu ya nini? Kuna maombi zingine ambazo tunaombaga tukiwa tunanyamaza, hata tunaomba, lakini kuna mahali shida inaweza fikisha mtu aamuke, aombe, asikiwe. Ninamwambiaga kuna wakati Pastor George aliomba hii maombi siku tatu tu. Siku tatu tu za saa 6. Nayo ilikuwa maombi ya kupiga baka meza na gumi. Mimi hata sikuwa nasiamuki mimi, maana yeye ndiye alikuwa ameambiwa atakufa. Sasa mwenye kukufa ndiye ako na uchungu. Sasa nilikuwa nimesikia meza yangu kugauga hautotire na meza. Meza zimepigwa, namwambia sasa neiba wanasema ni ananiambia nikufe, nikufe, nikufe. Leo ugue, au kana gĩkũyũ, leo ugue, leo ugue, leo ugue. Unasikia nimeuzwa, ninatakikana nikufe, na wewe unaniambia niombe maombi ya kawaida. Aliomba ya fujo. Siku ya tatu aliona yule anamuuza amempiga, amekuwa kama gikorogosha, wĩra nĩ wathira. Naona cio thikũ icio ithatũ. Ile fujo ilikuwa katika hiyo. Nilikuwa ninakuta kiti kiko pande hii, nginya metha nĩ cieheririo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukijizoeza kuomba hii ya kusema sheigana ni sheigana, ndikũgio rĩngĩ nĩ ũyũ mwana. Unasema enough is enough. Mahali kijana yangu amenifikisha. Mimi nimemlea kwa kanisa na anakunywa bagi. Enough is enough. Unaamuka unasema no. Maandiko magambo, the children of a righteous man shall be mighty, mighty in the land. Uzao wa tumbo yangu umebarikiwa. Shaitani hautawaiba. Na unaamuka na unajihotora. Na unasema hapana, nimekataa, nimekataa. Praise the Lord. Hana akiwa na ugua rohoni mwake, mpaka Eli anadhania huyu mama amekuwa mlevi. Ni kwa sababu maombi ambayo yanaomba ni kama mlevi. Na hii ndio wakati mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, wale walikuwa pamoja na wao walidhani wamelewa, walidhani wamelewa. Mpaka wanasema ya kwamba Petro anawaambia saa hizi ni saa 3, hatujakunywa kitu. Hii ni ile iliambiwa na Isaia ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu walisikika wakinena na lugha. Na hii kitu ndio imekosa kwa kanisa za kiroho. Na hii kitu tulikuwa naye zamani. Shetani anaenda akiiba, tunabaki watu wa dini ambao tunasema ni wa kiroho, lakini hatuna kiroho ndani. Watu wa kiroho ni walevi. Tunatakikana tukiwa katika ibada, kuna watu hawazimiki, wakianza kuomba hawatulii, wanaomba hata katikati ya ibada kwa sababu ni walevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kanitha cia kiroho cirathiĩ cituĩkĩte kanitha cia mĩtaratara cia dini. Na hii si mpango wa Mungu. Kuna tofauti ya kanisa ya dini na kanisa ya kiroho. Kwa sababu kanisa la kiroho ni lazima watu wawe na walevi, waingie katika ibada. Kuomba kwao sio kwa kawaida. Kuomba kwao wanapasa sauti mbele za Bwana kama walevi. Hakuna mlevi soft. Hata wale walikuwa wanakunywa zamani hapa, mtu akitaka kunena alikuwa anakunywa ndiye anene na ujasiri. Praise the Lord.
Hakuna mlevi, gutire mlevi muhoreri. Hata wale wako na bwana zao ambao ni walevi, Bwana akitaka kusema kitu anaendaga kukunywa ndiye awe na ujasiri wa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni kanisa za kiroho, tunaendelea kukaa watu wa kawaida. Ninaomba katika jina la Yesu, ile wakati Mungu ataniruhusu kuwa katika madhabahu haya, niinue watu kadhaa, hata kana kwamba hawatakuwa wengi, niwe na walevi kadhaa wa mama, niwe na wadugu walevi kadhaa, niwe na vijana walevi kadhaa. Iwe ulevi tukiuleta hapa, ibada inajaa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Andũ mangĩhota kuina nginya na thiomi makihoya. Watu ambao wanaweza ibia Mungu, anaomba lakini ananena na lugha. Oh my God and my Father. Oh my God and my Father. Si Mungu ahurumie hii kanisa. Na hawa ndio wanaweza lete mabadiliko CFF Dandora. Hawa ndio watafanya kanisa hii iende kiwango kingine. Sio watu wanasema tunalia na machozi haitoki. Tulilile Mwathani, tuko chini tumegaragara, na ukimwangalia jicho ni white. Kile Mungu anasema kai kugaragara mpaka malaika anashindwa, kwani kugaragara si ni kugaragara hivi? Bwana tunabibiribika mbele zako, turagaragarira guku CFF Dandora na jicho ni white. Inatakikana tukitoka huku ni kama tumechapwa na mtu, macho yetu ni red. Lakini sio vile uliingia umejipaka makeup, iko tu vile tondoreko guo waigua tulire. Wamama wale walikuwa wanalilia Mungu walienda wapi? Wamama walienda wapi wa Sharoni? Ali atumia ali alili. Me Jeremia alisema ya kwamba atafutiwa wamama ambao wanajua kulia. Na Mungu anasema nitatoa wapi mtu mmoja anaweza pasa sauti yake, alilie wenye dhambi, alilie wagonjwa wapone. Andũ mekuona kansa kweli ni kurira kuria turarira. Maombi ya kawaida itaponya kansa. Na tunataka watu wakija hapa wapone. Lakini inalingana tunaomba maombi ya aina gani. Tusiwe kama maandiko inasema katika kitabu cha Isaiah chapter 62. Hebu kwanza tuende Isaiah 56 verses 10. Tusiwe kama umbwa ambaye hawabweki. Maandiko inasema Isaiah chapter 56. Biblia inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, hawana knowledge. Wote ni umbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Kanisa likilala, tuwe kama umbwa ambao ni bubu, hatupasi sauti, hatulii mbele za Bwana, hatuombi kwa sauti mbele za Bwana, tutakuwa kama umbwa. Na hakuna mtu ambaye mahali hapa anaweza weka umbwa ambaye haibweki, ya kwamba ikiona hatari, ikiona mtu amekuja, badala ibweke inaenda kumsalimia. Umbwa kama hiyo hauwezi kaa naye. Naye maandiko inasema wote hawana maarifa, wote ni umbwa walio bubu, hawawezi bweka wakiona hatari, hawawezi hata kulia wakiona hatari. Maandiko inasema ya kwamba kazi yetu itakuwa ya kuota ndoto. Ukiona unaota ndoto ambazo hazina mwelekeo, ni kwa sababu umelala. Tukilala kama hawa umbwa ambao hawabweki, kitu ya kwanza, ndoto nyingi kwa kanisa ambazo hazina mwelekeo, ndoto za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto za ajabu ajabu zinaotwa na watu ambao hawaombi, na hizi ndizo ndoto zinaotwa katika madhabahu za divination, ni madhabahu mairoto. Ndoto nyingi ndirarotire, ndirarota, badala ya kuota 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 usiku mzima, enda katika maombi, pasa sauti mbele za Bwana. Tutoke katika ndoto kama hizi. Na sisemi Mungu hanenagi kwa kuota, lakini kuna ndoto zingine ambazo watu wakikosa kuomba, shetani anawaingizaga katika ndoto ambazo si za Mungu.
Na maandiko inasema hawawezi kulia huota ndoto, ate kazi yao wanapenda kulala na kupenda usingizi. Na hivyo ndivyo kanisa la Bwana liko. Kanisa linateta kwa tu mtu aote ndoto, usingizi mwingi na kulala. Ukipoteza ile bidii ya kwanza ulikuwa naye ulipokuja katika ufalme wa Mungu, wewe katika mbele za Bwana ni backslider. Kama ulikuwa unaomba 3 hours na unaomba 20 hours, Mungu akiwa mbinguni anakuita a backslider. Praise the Lord. Yani ile ufifu kanisa tuko naye, ile mablanketi tumewekelewa na muovu shetani, ndiye tuzidi na kulala. Tumekataa siku ya leo. Tunamwambia Mungu wa mbinguni, tumekuja tena, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tupe nguvu tena, tupe neema tena Bwana. Tukiingia mahali hapa tunapaza sauti mpaka kuta za Jericho hazikuanguka na kitu kingine. Kuta za Jericho zilianguka wakati walianza kupasa sauti. Na ni Mungu aliwaambia wazunguke Jericho siku saba, ya saba wapiga tarubeta na kuta zikaanguka. Joshua chapter 6 verses 5. Joshua chapter 6 verses 5 inasema kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo wanaume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarubeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hawa watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mungu akawaambia vile watafanya. Ukiruka verses 20, hebu enda verses 20. They shouted loudly. 6:20. Enda mpaka 20 juu ni kubwa sitaweza. Basi watu wakapiga kelele kama vile waliambiwa na Mungu. Kelele. Na makuhani wakasipiga tarubeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarubeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Kama unataka kuangusha ngome, kama utaangusha mambo mazito ambayo shetani amekuwekelea na mizigo mizito, kama utaiangusha chini, siri ni kupiga kelele. Siri ni kupasa sauti yako mbele za Bwana. Kuta za Jericho zikaanguka chini zote kwa sababu ya watu ambao walipiga kelele mbele za Bwana, kuta zikaanguka. Mambo zingine katika maisha yako ni kuta zimekuzuilia kupita, zimekuwa kikwazo, zimekuzuilia kupita na zimekuzuilia kufika katika hatima yako. Ni kwa sababu hizo kuta zinasikiaga sauti ya kelele ambayo unaweza piga mbele za Bwana mpaka kuta zikaanguka. Ninakuchallenge asubuhi ya leo ya kwamba upase sauti mbele za Bwana. Psalms chapter 106 verses 9. Jesus rebuked the Red Sea. Version nyingine inasema he shouted at the Red Sea and it dried up. Maandiko inasema akaikemea. Huwezi kemea kitu kama haupasi sauti. Maandiko inasema akaikemea bahari ya Shamu ikakauka. Kama unataka kukausha mambo katika maisha yako, Yesu alipokuwa akikemea bahari ya Shamu alikemea kwa sauti. Na maandiko inasema akawaongoza vilindini kama kwamba ni wanda. Hebu tuweke kwa Kiingereza ya King James Version. Inasema he shouted, inasema shouted. Kuna ingine inasema shouted. He rebuked the Red Sea. Utatuonyesha yenye inasema he shouted. He rebuked the Red Sea also, and it was dried up. So he led them through the depth of through the wilderness. Ya kwamba alikemea, he shouted, alipasa sauti, bahari ya Shamu ikakauka. Sauti ambayo he shouted at the Red Sea, It dried up. Ya kwamba kama Yesu Kristo mwana wa Mungu alijua sauti ambayo ni ya kuongea polepole haitafanya bahari ya Shamu ikauke. Kwa hivyo Jesus rebuked, Jesus shouted, akapasa sauti, bahari ya Shamu ikawa shwari, na wana wa Israeli wakapita kama wilderness ikiwa imekaushwa na Yesu. Na ingine isasema he commanded. You cannot command ukiwa unaongea na sauti kidogo. He commanded the Red Sea to dry up. He commanded, he shouted, he rebuked. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alikuwa anapita, ule Bartimayo ambaye alikuwa kipofu, hata yeye alipasa sauti yake. Alipasa sauti yake akasema, Yesu amhurumie. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, andũ a Ngai, tusikubali hizi shida zimekukamata. Umeomba miaka mingi, unasikia hautaomba tena, uwezwe. Maandiko inasema Isaiah chapter 62. Itabidi nimalize na hii. Isaiah chapter 62 verse 6. Thank you Jesus. Thank you Lord. Inasema upon the wall of Jerusalem, nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Jerusalem. Na mimi naweza sema Mungu ameweka walinzi juu ya kuta za CFF Dandora. Maandiko inasema hawa walinzi kazi yao ni kutonyamaza. Hawatanyamaza mchana wala usiku, watapasa sauti yao. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana musiwe kimya. Inyuĩ mũririkanagia Ngai maũndũ marĩa mũrenda mwĩkĩrwo nĩ Ngai, mũtigakire. Maandiko inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu. Walinzi kazi yao, mawoshmani kazi yao ni kulinda muji, na wakiona hatari hawawezi nyamaza. Hawatanyamaza mchana na usiku. Tumeitwa na Mungu kama walinzi. Everybody should be intercessor in this church. Si hata kikundi ile tu ya intercessor. Nilisikia mpaka mtumishi mmoja alisema ya kwamba kanisa linastahili watu wote wawe waombezi, si kikundi fulani ya intercessor ndio intercessor wa CFF. Tunastahili sisi zote kuwa waombezi kutoka hapa mpaka kule nyuma. Ni jukumu lako kuomba. Maandiko inasema hawatanyamaza mchana na usiku. Hebu tuwekee na Kiingereza. Thank you Jesus. Oh Jerusalem, I have posted watchmen on your walls. Ni Mungu anasema ate katika hii kanisa ameweka walinzi. They will pray day and night continually. Take no rest. All you who pray to the Lord. Hebu weka verse 7. Give the Lord no rest until he completes his work, until he makes Jerusalem the pride of the earth. Hebu weka na Kiswahili. Ata tusimpatie Mungu tusimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Ata tutikanareke Ngai akire. Tusifanye Mungu anyamaze. Nataka wiki hii ambayo inakuja ya kwamba uombe maombi mengine ambayo haujawahi omba. Na hiyo shida ambayo imekushika, imekukwamata, imekufinyilia, inenee kwa sauti, maana iko na masikio na utaachiliwa. Angalia yule mama aliyetembelewa saa 6 na wageni, akaenda kwa rafiki yake. Maandiko inasema akabisha, akabisha, rafiki yake akamwambia, sisi tumelala na watoto wangu. Lakini akaendelea kubisha, akaendelea kubisha. Lakini huyu mama alimwambia rafiki yake, nimeamuka kwa sababu ya vile unatusumbua, kwa sababu hakuwapatia nafasi mpaka ya kulala. Nasi tumemwambia msimuache Mungu akae kimya mpaka wakati ataleta wokovu katika hiyo ndoa yako, Mpaka wakati atakomboa hiyo familia yenu, mpaka wakati ataleta mabadiliko CFF Dandora. Tusifanye Mungu akae kimya mpaka wakati huyo kijana wenu mrefu ataokoka. Unakaa kimya namna gani? Angalia shida zilizo kwenu na unakaa kimya. We have to shout. Praise the Lord. Hallelujah. Naomba kwamba Mungu wa mbinguni atakusaidia. Na wale ambao watapatikana, hakuna mtu amezuilia kwenda Heaven's Gate. Hata wewe mwenyewe ukitaka. Hata sio lazima uende na mtu, tukukutange huko huko, ulishukua matatu na ukaenda kivyako. Tunakukuta huko huko. Twende tushout mbele za Bwana, tumwambie vile Mungu tunataka katika hii madhabahu. Twende tushout juu ya nchi yetu ya Kenya. Tuambie Mungu tunataka mabadiliko. Unaweza hata funga kazi yako siku tatu na uende maombi. Na ukikuja siku ya nne ufungue hiyo kazi, kupatie pesa ambazo haujawahi ona. We have to seek the kingdom of God first and his righteousness. Hakuna vile unasema ya kwamba siwezi fanya kitu kwa sababu ya kitu fulani. No. Praise the Lord. I want us to go before the Lord. Umwambie Mungu wa mbinguni, sitanyamaza mpaka wakati Mungu ndigũkira rĩngĩ. Nĩngirĩte matukũ maingĩ no rĩu ndigũkira rĩngĩ Mwathani. Ashalazoba katayaraba. Si tumwambie Bwana Mungu, no nginya kũgĩe na maũndũ megwĩkĩka. Ni lazima kuwe na mambo yatabadilika katika hii kanisa. Ni lazima Mungu atuinulie wamama ambao wataomba maombi ya Hana, maombi ya Elija. Rakazodi katayaraba. Sherebesoda katayadabazia. Vijana mko wapi? Simpaze sauti yenu mbele za Bwana. Sheketeria. Hizi aibu aibu na maombi ya kawaida na maombi ya watu kuhaibika kupaza sauti mbele za Bwana. Nigetha andũ matikaigua ũrĩa ũhoyaga, nigetha andũ matikaigue nĩ wanĩrĩra mũno, na ithuĩ tũgũtũra na mathĩna nĩ gwĩtigĩra andũ. Rikabashadabasiarabakotaya. Gũtirĩ hĩndĩ ngetigĩra mũndũ, ona ingĩrĩra maithori mbere yanyu, ndĩrarĩra nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Shakarabasiataya rikabashetaria makothi na mayanda. Ulipoitwa na vipofu ulisimama, nasi Bwana tumekuja kukuita. Rishederebasodi kataya reketeria raikantarabi rimashekaria baganda. Tutafinyiriwa bakalini. Aibu aibu za kukosa kuomba na nguvu, ndio watu wasishindwe. Tunasema nini? Wairikara kozina niende tena ruo shaka baganda. Wewe ndiye uko na uchungu wa ndoa. Pasa sauti yako mbele za Bwana. Wewe ndiye umeinukiwa, wewe ndiye umegojeka, wewe ndiye watoto wanakusumbua. Huyo mwingine watoto wake ni wazuri. Paza sauti. Reshadabosata. Huyo mwingine kazi yake ni mzuri, yako inaenda ikirudi chini, imevamiwa na nguvu za giza. Paza sauti. Rashadabosaraba reke na mashada na mazina. Wewe ndiye umeumizwa, paza sauti. Ruo rũtikuanagĩrwo, o mũndũ akue ruo rwake. Ramashaka na baganda reka mashata baganda. Ruo rũtikuanagĩrwo, mũndũ nĩ akue ruo rwake. Kila mtu abebe uchungu wake. Ni wewe unajua uchungu wa ndoa yako. Wakati unalia kwa blanketi, wengine tumelala. Paza sauti yako, ambia Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Sherebeni yako dia sana rikabozeteria deba makaya daribaboseria sheribakutaribahanda. Watoto wako ndio wanakunywa bangi, wengine hawakunywi. Paza sauti yako mbele za Bwana, useme Bwana hurumia Joni wangu. Sheketeria bazota bazeta rakazande bosata. Tunabadilisha maombi katika hii madhabahu. Horiba shaka baganda, shaka baganda mazelia, shaka baganda mazelia. Tunabadilisha sauti, Tutaomba reka maganda, tutaomba kawaida makarini. Si tuombe watu ambao wanataka miujiza ifanyike. Si Yesu Kristo mwana wa Mungu alitazama mbinguni akaomba muujiza ufanyike. Shereberia kadia sabi rakazodi kataya ndabosa ndigũkira rĩngĩ, ona ndageria gũkirio ndigũkira, nĩngwanĩrĩra na kayo gakwa njuge ũka Mwathani ũndeithie. Shakarabarabara shakarabarabara shakarabagadabazada shakabagadari baraka riashadi atorinaba reketerebazota rekedarabazia niene nieteraigua ruo rekabayada ruo rwakwa nĩ rũikinyu rekedabayada shakabaganda rekedabazeria. Oi Mwathani, oi Jehova Ngai, iguĩra tha Baba bũrũri witũ Mwathani, damu inazidi kumwagika. Ori mashae rekabayada, wazazi wamelimaliza watoto wao, malaika wa kifo ameingia kwa wazazi, wanachinja watoto. Shakabaganda amazelo inawanesha loka amase amase sherereremo shakarabarabosaya rikodethakai maũndũ marĩa tũrona na maitho ti maũndũ mega. Ũka Jesũ ũtũhonokie, ũka Jesũ, ũka gatũrũme ka ũthingu. Shakarababosaya rekabazetariada rakozina maganda reposataya rabi makayaderebosaya. Hii ni maombi ambayo naomba bila shughuli nyingi, kwa sababu nabii ya Bwana, have mercy on me Lord, have mercy on me Jesus. Remasiataya reposadekatadi zalobiantadi sala shereberia kozi andeba rakozi kiria behande razoki antadinina zendebi antaraba shakabaganda. Omba, omba, tafuta uso wa Bwana. Utapelekwa wapi na watu? Ita Bwana, mwambie niko hapa Bwana, wakwa nĩgũthũkanu, niko na madeni. Hey, sharabarabaraba, hakuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Madeni yamenizunguka, naliitia jina lako. Maandiko inasema whoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Rekabaganda, siku ya leo Bwana, sikia kilio cha watu wako, shuka katika madhabahu haya, jaza watu wako Bwana. Sheketeria masota maganda ba terebia sadia taribosiata perekeriataya sulubakataya labaya. Jesus, Jesus, Jesus. Shereberika dobikatega zalama na kota yanaba
Kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka
mutumia mwe wale mũithia oire woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue
Lilishindwa ukatoka
matata mamaithori magoitekera ũnjigue woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa
wafungwa lile lilishindwa shujaa,
magoitekera ũnjigue